Nyingine tena tumekutana kupitia Global TV Online. Hii hapa ni mahakama ya wananchi. Kama unavyofahamu, tunadondosha mada afu tunaachia wananchi wenyewe wanazungumza. Ila support ya kutosha tunaipata kutoka kwa Vodacom. Good things popping, bad things stopping. Good things ni kwamba Vodacom wanatoa simu janja, anazungumzia Itel Gado kwa shilingi 95,000. Tukiachilia mbali Itel Gado, wanakupa simu Tecno Fire kwa shilingi 195,000. Bila hivyo Vodacom hawajakuacha salama. Bana, wanakupa GB 3 ndani ya miezi 4, unakuwa tu unatumia internet. Bad thing ni kwamba usipotumia Vodacom unakuwa unakosa raha za dunia. Kwa wale wanangu wa chuo nini, tetesi za kwamba unapiga chuo afu haupati kazi, basi dondoka pale Sinza kwa Mama Ngoma, kuna chuo kinaitwa KITM, nazungumzia Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Wanatoa kozi ambazo zinakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye ajira. Bana, leo katika mahakama ya wananchi tumeleta mada ni kwamba kama unamfahamu Wema Sepetu, huyu ni Bongo Movie ambaye anapatikana hapa Tanzania. Huwa ana tabia ya kufunga comment katika ukurasa wake wa Instagram. So sisi katika mahakama ya wananchi tumewaachia wananchi wazungumze kuhusiana ni sahihi au si sahihi. Mahakimu watakuwa ni wananchi na watatoa maoni kuhusiana na mchongo huu. Peter George ndo anahusika na mchongo huu, lakini nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mitaa fulani hivi ya Kinyamwezi nikakutana na Mnyamwezi mwenyewe Zewei tu alivyo, akanishawishi mimi kuzungumza naye katika mahakama ya wananchi. Bana, nakuaje?
Safi, habari yako bana?
Ngosha mwenyewe naona kama hivyo,
Mnyama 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 unyamani.
au sio? Bana, kuna kauli ambayo ametoa Wema Sepetu, huyu ni msanii, kwamba yeye inafikia hatua anaamua kufunga comment katika ukurasa wa Instagram. Wewe kama Mtanzania wa kawaida, hili swala ni sahihi au sio sahihi?
Unajua katika ulimwengu wa kisasa sasa hivi kila mtu anajukua maamuzi yake binafsi ambayo yanaweza akafanya ila baadaye yakaja kumkosti, kwa sababu unavyosema kitu kama hicho, yeye kafanya vile, lakini hawezi kujua kama kwa baadaye kiweza kumletea madhara, kwa sababu ukishafanya kitu, kwa sababu mashabiki wote wako katika Insta, FB, kwa sababu watu watakaone picha, waone nini kidogo udamu udamu kidogo umepost hapo, watu wakusifie, wakuchangia, wakupe promo. Sasa unavyofikia katika kama huo, unaweza kufanya kama vile alivyofanya sasa. Ni kitu ambacho wananchi hatujafurahia nacho. Cha kufanya tu ni kitu ambacho angefanya, labda kama akaunti yake angeweza kujitoa tu, tukasema labda nabadilisha akaunti hii kwa sababu ya usumbufu fulani hii, hapo swala ambalo lingeweza kumsaidia kaza, lakini sio ku comment nani, kufunga akaunti zake.
Kwa hiyo sio sahihi kwa upande wako.
So sasa hata mimi sijapenda.
Bana, wewe kama hakimu afu kesi imekuja hivyo, unamhukumu miaka mingapi au faini ya shilingi ngapi?
Da, yani mimi nitamweka jela akajifunza adabu, kwa sababu hii hapo unapoteza jamii, kwa sababu yeye ambaye ni tuseme kama nani ni mkuu wa kituo anafanya vile, je, mtu wa chini atafanyaje? Yaani hapo ni kumhukumu moja kwa moja, hata kama ni kazi unamtoa vyeo na unamwambia bwana, unamhukumu miezi 6, ukimtoa unamwambia kazi huna tena.
Au sio?
Ndio ndugu.
Bana, huyo ni Ngosha amezungumza kuhusiana na mada yetu. Umepata kufahamu. Bado nipo Buguruni, tunapiga story na wadau ambao wanapatikana katika kitaa hichi. Peter George ndo anahusika na mchongo huu. Mambo hapa mtaani, haya maeneo unapatikana kwa jina gani?
Poa. Kwa kweli majina hapa ninayo mengi. Naitwa Msomali sometimes, lakini naitwa Hawa Zuberi Mambo.
Wewe unahisi jina gani ni ambalo linawahi kufahamika kwa hapa mtaani?
Kwa hapa naitwa Marangirangi, the first time ndo muda sana limekuwa hapa Sinza.
Okay. Bana, natumaini unamfahamu Wema Sepetu, ni Bongo Movie huyu. Huwa ana tabia ya kufunga comment katika ukurasa wa Instagram. Kwa upande wako wewe unalizungumziaje, ni sahihi au sio sahihi?
Kwa kweli mimi sioni kama ni sahihi, kwa sababu ujue kuna muda mwingine watu na wenyewe wanataka kujua na yeye anapewa vidonge gani, ili na wenyewe watu wajue ambao ni wengine wasanii wenzie, ili waone na je wanakosolewa peke yao au na yeye je anakosolewa. Nadhani nikimzungumzia Wema, sio Wema peke yake, wako wasanii wengine hata wa nje. Siwezi kuwataja wote kwa majina kwa sababu sitaweza kumaliza saizi. Comment zao nyingi huwa kwa kweli zinafichwa. Simsemei Wema kwa sababu ni star sawa, lakini mimi nasema sio vizuri kuficha comment. Acha wananchi wajue, afu kosolewa ili kesho upate unajua unajirekebisha vipi.
Au sio?
Yep.
Bana, kama umepewa nafasi sasa hivi ya kuwa hakimu, afu Wema akafunga comment, umeambiwa umhukumu kati ya kifungo cha pesa, atoe pesa au umfunge jela, wewe utachagua kifungo kipi?
Kwa kweli ni angetoa tu pesa kwa sababu ishafahamika watu wakifungwa wanatoa pesa wanaachiwa.
Kama shilingi ngapi hivi?
It means hata milioni 2 hapo, hata 3, sio mbaya.
Au sio? Oh, wewe ungekuwa hakimu ungempiga milioni 2 hapo.
Yeah, it's fine.
Okay, asante kwa time yako.
Okay, fine.
Bana, huyu ni mdau amezungumza, ametoa maoni kuhusiana na mada yetu. Bana, tupo na mshikaji hapa mwingine tena na yeye tunataka tusikie kutoka kwake. Kwaje bana?
Poa poa, mambo vipi?
Fresh, naona unawaka yani nini macheni nini saa kali.
Mna kawaida tu ndugu.
Maisha mazuri.
Mna kawaida, sio mazuri wala nini.
Au sio? Bana, twende moja kwa moja kabisa kwenye mada. Kuna tabia ya Wema Sepetu kufunga comment katika ukurasa wa Instagram. Kwa upande wako kama mtumiaji wa Instagram na shabiki wa star Wema Sepetu, unalizungumziaje? Ni sahihi au sio sahihi?
Mimi naona si sahihi.
Kwa sababu gani sio sahihi?
Kwa maana inabidi akubaliane na changamoto tu. Hiyo ni kuna wengine ambao wanamkubali, kuna ambao hawamkubali. Lakini naona watu angekubaliana nao wote. Maana wote ni washabiki wake labda. Hata anayemfungia mwenyewe shabiki wake. Anakuwa anamfuatilia pia. Kwa hiyo mnaona tu wote angekubaliana nao, wanamtukana poa, wasimtukana fresh. Ujue binadamu huwezi ukawa umekamilika. Na sometimes unakosea, sometimes unakuwa uko poa, uko okay. Kwa hiyo mnaona tu poa tu, okay? Angekubaliana nao tu.
Bana, mara papo umekuwa hakimu alafu unasikiliza kesi ya Wema Sepetu hiyo. Kwa upande wako utamhukumu miaka mingapi au utampa faini ya shilingi ngapi?
Bwana, haya inategemea na kesi sasa, utamhukumu, inategemea na kesi yenyewe ni kesi gani sasa.
Sasa ndo hapo hakimu, yani tufanye kama ni kesi hiyo. Amefunga comment kwa mashabiki zake. Wewe ndo hakimu, utamhukumu miaka mingapi au utampa faini ya shilingi ngapi?
Hapana, siwezi kumhukumu. Kwa maana hiyo ni yeye mwenyewe ndo kapenda yeye mwenyewe kufunga, kwa hiyo ikatazwe. Kama kufunga mwenyewe basi.
Au sio?
Baba.
Bana, nipo na blaza hapa, namuona amewaka nini? Rangi imekolea au vipi? Inakuaje? Shwari, wanapatikana kwa majina yapi hapa?
Eh bana, mimi hapa napatikana kwa Hans Moon.
Naona Hans Moon.
Kote ukinicheki utanipata.
Au sio?
Eh baba.
Bana Hansi, kama unavyoona kuna Wema Sepetu mastaa wengi huwa wana tabia kufunga comment upande wa Instagram. Wewe kama mdau wa Instagram na shabiki wa wasanii hawa mastaa, unalizungumziaje na ni sahihi au sio sahihi?
Eh bana, hiyo issue sio sahihi kwa sababu ukiwa star lazima ukubaliane na changamoto. Changamoto zinaingia pia kwenye mtandao. Ujue sasa hivi ustar mwingi sana umebebwa na mtandao. Kwa hiyo sasa usipopata zile challenge unakuwa unashindwa nifanyeje, labda mashabiki zangu wanataka nini?
Yes.
Kwa sababu sometime unaweza ukapata ushauri kupitia kwenye comment. Mtu anakuambia bana, wewe sasa hivi umekuwa hivi na hivi, mtu kukupata inakuwa issue, anatumia comment. Mwingine anaona nikikudm itakuwa miayusho, utahisi kama nakutaka nini. Kwa hiyo inakuwa sio OG yani.
Bana, mara pap kama blaza hivyo umepewa nafasi ya kuwa hakimu.
Yeah.
Emfanya kama unamhukumu hivi.
Si hukumugi watoto wazuri bana.
Usifanye hivyo.
Watoto wazuri ni dhambi Hapana bana hizi.
Lakini sikafanya kosa. Unapenda sana watoto wazuri.
OG bana, eh.
Au sio? Bana, huyo ni Hansi ametoa comment. Bana, inakuwaje blaza?
Safi safi,
Pole na mihangaiko, maana naona upo kazini hapa.
hamna tatizo.
Sisi tunapiga show afu hatujali kinachoendelea. Bana, kuna kama unamfahamu Wema Sepetu, sijui unamfahamu?
Ya, namfahamu.
Ni Bongo Movie huyu ambaye anapatikana Tanzania. Huwa ana tabia ya kufunga comment katika ukurasa wake wa Instagram. Wewe kwa upande wako unahisi hili swala ni sahihi au sio sahihi?
Sio sahihi
Kwa nini unahisi sio sahihi?
kwa sababu ya matendo nayoyaona kule kwenye mitandao ya kijamii anayofanya sio mazuri kwa maadili ya Kitanzania.
Okay, wewe kwa upande wako kama umeona sio sahihi, endapo ukipewa nafasi ya kuwa hakimu ukaambiwa umhukumu kufunga comment katika ukurasa wa Instagram, je, kuna jela lakini pia kuna faini ya kiasi. Utamhukumu jela miaka mingapi na utamhukumu kutoa faini ya kiasi shilingi ngapi?
Nitamhukumu kwenda jela moja kwa moja bila faini,
Kwa hata kama miaka mingapi?
miaka 3 ili ajifunze.
Au sio?
Ya.
Bana, huyo ni mdau ambaye amepatikana katika maeneo haya hapa, kama nilivyokuambia, tumepiga naye story, ametoa maoni yake kuhusiana na mchongo huu. Bana, bado tupo na wadau wengi, kaa na sisi ili uweze kupata kufahamu.
Baba, good.
Gudi kabisa.
Fresh mzee.
Bana, hapa unapatikana kwa majina yapi?
Hapa naitwa Bandidu.
Bandigu.
Bandidu.
Okay, Bandigu, kama unavyoona kuna tabia ya mastaa, hata Wema Sepetu ameshawahi kufunga comment katika upande wa Instagram. Wewe kama mdau na mtumiaji na shabiki wa Instagram, kwa upande wako ni sahihi au sio sahihi?
Unajua kuna kitu kimoja kwanza. Unapokuwa star na umeamua kuingia Instagram, lazima uachie watu comment ili waweze kukwambia kama umetenda sawa au sio sawa. Umeona? Unapofunga comment na maana una block mashabiki zako washindwa kuambia kitu ulichokifanya ni real au so real. So inabidi uachie comment zionekane ili kusudi mambo mengine yaendelee mzezi.
Wewe Wema anakosea anapofanya hivyo na mastaa wengine.
Unakosea ikamu kwa sababu ule ni mtandao wa jamii, sawa? Na ndio maana ukaingia Instagram, sawa? Pasipo kuingia Instagram basi haina maana ni ya kufunga comment. Achia vitu vionekane mzezi.
Bana, mwenyewe kama umepewa nafasi ya kuwa hakimu, alafu unatakiwa umhukumu, unatakiwa ni lazima umhukumu mtoto mzuri Wema Sepetu, unafanyeje?
Just unamueleza kwanza kwa sababu kuna warning. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu ndio utatoa hukumu. Huwezi pap ukatoa hukumu, hiyo never.
Mara mara ya kwanza, mara mara ya pili, mara mara ya tatu.
Lazima mpumzishe kwanza.
Kama miaka mingapi au faini ya shilingi ngapi?
Muda tu kidogo afu unamwachia.
Ungetoa kabisa na muda hivi.
Kwa sababu lazima maisha yake yaendane na mtandao. Pasipo mtandao hauwezi kuwa star.
Bana, kula tano kwanza hapo. Au sio? Pamoja. Bana, hao ni wadau ambao wamepatikana katika maeneo ya Sinza, wametoa komenti zao kuhusiana na mchongo huu hapa. Tulikuwa tumeweka mada mezani kwamba ni sahihi Wema Sepetu kufungia comment katika ukurasa wa Instagram. Bana, hii ni mahakama ya wananchi, tunawaachia wananchi wenyewe ndio wanakuwa mahakimu. Mimi nawaletea tu mada. Sema nini? Vodacom ndio walikuwa wanasukuma gurudumu hili. Kilimanjaro Institute of Technology and Management na wenyewe walikuwa wanatupa support ya kutosha kabisa. Peter George ndio alikuwa anahusika na mchongo huu, na nyuma ya kamera ni mdada mmoja hivi mrembo anaitwa Asha Kabuga. I'm out of this.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.